Na mtazamaji wa TBC1, karibu sasa katika Jambo Tanzania mahojiano hivi sasa, na kama nilivyokutaarifu awali, tutakuwa na wageni kutoka SUMATRA. Tutazungumzia mengi hasa katika usafiri wa nchi kavu, kuhusiana basi na huduma ya usafiri inayotolewa na mabasi yaendayo haraka UDART. Kuna hatua ambayo wanataka kuichukua, ni hatua gani? Basi utasikia wataalamu hapa ni kwa namna gani wanaweza kusimamia basi katika barabara. Ninaye David Mzirai, huyu ni meneja mawasiliano kutoka SUMATRA. Karibu. Lakini naye vile vile Johannes Kahatano, yeye ni mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabarani. Wote hapa basi watazungumza mengi kuhusiana na namna usafiri unavyoendeshwa hasa. Karibuni. Nianze na mkurugenzi. Haya, SUMATRA katika kusimamia usafiri wa barabarani hasa katika mabasi yaendayo haraka, hali ikoje hivi sasa baada ya huu mradi kuanza?
Kwanza ni shukuru kwamba hali ni nzuri. Ni nzuri kwa maana ya kwamba wananchi wanafurahia huduma inayotolewa na UDART. Kwa sasa hivi natumia barabara inayopata huduma hiyo ni ya barabara ya Morogoro kwenda mpaka Morocco na kwenda mpaka Kariakoo pale gerezani. Kwa hiyo wananchi wanaotumia njia hii kimsingi hata ile kuamka kwao sasa hivi unakuta muda kama huu ndo wanatoka majumbani kwao kwenda barabarani kuchukua kupanda mabasi. Tofauti na zamani walikuwa wanaanza saa 10, saa 11 kwenda vituoni kupanda mabasi. Lakini pia jingine ni kwamba hata msongamano wa magari njia za kawaida hizi umepungua, kwamba watu wengi sasa wameamua kuacha magari yao nyumbani kutumia usafiri wa mabasi ya kwenda kwa haraka. Kwa hiyo kimsingi huduma hii ni nzuri na wananchi wanaifurahia. Lakini pia kwa upande mwingine hata sisi upande wa mamlaka kwa maana wadhibiti imetupunguzia kazi, kwa sababu tulikuwa na shida kubwa ya magari kukatisha ruti njia hiyo sasa wakati wa jioni. Mtu anataka aende Mbezi lakini anataka anaishia Kimara. Unaona? Hiyo sasa imekufa imekwisha. Lakini pia kwa sababu kupandisha nauli ovyo ovyo njia hiyo kwenda Dar, lakini hiyo sasa hivi hiyo kazi kwetu sasa imekwisha, kwa sababu watu wana njia mbadala ya kupanda mabasi na kwenda haraka na wanafika kwa wakati. Kwa hiyo kimsingi ni huduma ambayo ni nzuri, na ningependa kuwahimiza wananchi ambao wako kwenye maeneo ambayo hizi njia zinafika au zinakaribia wa opt kutumia hiyo huduma. Hata kama una gari yako binafsi unaweza ukaja nao mpaka eneo la karibu pale ukaliegesha mahali ukapanda usafiri ukaenda kwa haraka kwa shughuli zako ukachukua gari yako. Kwa hiyo ni njia ambayo naamini kwamba kadri tunapokwenda tukiendelea kuizoea na hawa wenzetu wanaotoa huduma wakaenda kusimamia vizuri huduma zao, ni dhahiri kwamba maisha ya Dar es Salaam kiusafiri yatabadilika na yataboreka sana.
Sawa sawa. Na tuende kwa Mzirai pale. Swala zima la elimu sasa kwa hao watumiaji, kwa sababu mnasimamia huo usafiri, lakini kumekuwa pia na matumizi mabaya ya huo usafiri. Hilo unalizungumziaje?
Niseme tu dadangu Upendo kwamba tumejaribu kukaa na wenzetu wa DART ambao ndio wanaendesha mradi wa mabasi ya mwendo haraka, kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu hasa la kusimamia ile miundombinu na kuhakikisha kwamba mradi unaenda vizuri. Kwa hiyo tumetoa maelekezo ambayo yanalenga katika kuelekeza wananchi namna bora zaidi ya kutumia usafiri huu. Ukiangalia siku ambayo ni ya kwanza kabisa tulivyoanza kupata hii huduma mabasi ya haraka ni kwamba kwanza kulikuwa na kipindi cha wiki kama mbili hivi, takriban wiki mbili ya watu kupanda magari haya bure. Hii ilikuwa ndio njia mojawapo ya kutoa elimu ili watu waweze kuzoea ya vile vituo, namna ya kutumia zile mashine ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya mambo ya masuala ya kuangalia tiketi na vile vile hata namna ya upandaji pale katika mabasi, kwa sababu ukiangalia huduma hii ni mpya katika nchi yetu hii na hususan hapa Dar es Salaam. Ukiangalia vituo vile viko juu sana na magari yale ni tofauti kabisa na magari mengine kwa sababu yako juu. Kwa hiyo upandaji wake kwa kweli inatakiwa uwe na umakini fulani. Na sio hilo tu kwa ajili ya watumiaji, vile vile hata waendeshaji, kwa maana madereva. Kulikuwa na muda mrefu sana wa madereva, karibu takriban miezi mitatu, madereva wote ambao walikuwa wameajiriwa kwa ajili ya kutoa huduma katika eneo hili walipata elimu ya namna ya kuendesha haya magari katika hizi njia na vile vile namna ya kuyaegesha katika vituo ili yaweze kuendana na yale maeneo ambayo abiria watakuwa wakipakia na kutoka.
Kuna changamoto tu ambayo imekuwa ikijitokeza sasa hivi kwa sababu ya baadhi ya vituo vimekuwa ndio vimekamilika, lakini ukiangalia ile milango yao na upakiji wa magari bado haujakuwa mzuri sana, lakini elimu imeendelea kutolewa na vile vile taarifa katika vituo. Kumekuwa na changamoto pia taarifa katika vituo hivi ambavyo kuonyesha kwamba gari linakwenda wapi, linafika saa ngapi na muda kama huo, lakini madereva wameshaelekezwa kwamba watakuwa wanakuwa wanatangaza. Kuna baadhi ya magari of course wana tatizo la kutotoa taarifa, lakini madereva wote wameshaelekezwa wao wanatoa taarifa gari linaenda. Kuna sababu sasa hivi kuna njia tatu. Kuna njia ambayo inaishia Morocco, kuna njia ambayo inaishia Kariakoo na lingine linaenda mpaka Kivukoni feri. Kwa hiyo wanakuwa wanatakiwa wawe wanatoa na matangazo mara kwa mara ili kuweza kuwapa taarifa abiria.
Sawa sawa. Mkurugenzi SUMATRA, katika usimamizi wa UDART nafasi yao iko wapi hasa?
SUMATRA ni UDART ni mtoa huduma kama alivyo mtoa huduma yoyote yule. Sisi SUMATRA tunasimamia usafiri wa nchi kavu kwa maana na majini. Upande wa nchi kavu tuna upande wa reli na barabara. Barabara pia tunasimamia usafiri wa abiria, na ambao abiria ndio tunaongea usafiri wa mjini kwa maana daladala, alafu tunaongea usafiri wa mabasi ya kwenda mikoani ama kubwa tokea Ubungo au kwenda kwingineko kwa mikoani. Kwa hiyo na UDART ni sehemu ya usafiri wa mjini. Kwa hiyo UDART ni kwamba ilikuwa ni lazima apate kibali cha SUMATRA ndipo atatoa huduma zake. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ndio wasimamizi au wadhibiti wa huduma za UDART, kama vile vile tunadhibiti daladala au mabasi ya mikoani. Kwa hiyo tunaangalia namna tumetoa masharti kama yale ambayo tumetoa kwenye mabasi mengine. Kwa swala nauli, unaona, lazima sisi SUMATRA ndio tutapanga nauli, na ambao tunaendelea kusimamia kwa shamba za nauli ambazo tumezipanga zinasimamiwa, lakini bado kuna masharti mengine mengi kama usafi ndani ya magari. Kwa hiyo tuna maafisa wetu wanakagua. Hata wiki hii pia tumefanya ukaguzi, kuongea contacts za madereva, upakiaji wa magari kwenye magari, kuna changamoto gani?
Ukaguzi.
Alafu baada hapo tuna kama kuna kasoro basi tuna wataarifu warekebishe, au tunachukua hatua pia stahili. Kwa hiyo labda kama ulitaka kuzungumza kuhusu ile kusudi ambayo tumelitangaza.
Ndio, kwamba hatua gani? Maana nitaka niende huko hasa, hatua gani ambazo mnataka kuchukua dhidi ya UDART?
UDART tangu walivyoanza huduma zao kumekuwa na changamoto hasa upande wa nauli. Mwanzoni kabla hawajaanza kwa matumizi ya kadi kulikuwa na shida ya change, ile 650 mtu ile
Zilikuwa zinaenda wapi? Malizia kwanza.
ilikuwa 650 ile. Kwa hiyo ilikuwa watu wakienda 1000 wanaambiwa hapa hatuna change, kwa hiyo sio 50 ingine mpaka 350 inaweza kabaki kwamba change haipo.
50 inabaki.
Kwa hiyo tulikaa tukanao sana vikao vingi tukaona kwamba hilo swali linakwisha. Kwa sababu sisi kama wadhibiti wananchi wanakuja kwetu kulalamika. Bwana, kuna 50 yangu nimeacha 350, unaona. Sasa kuhesabu kumbe mahesabu hiyo 50 na 50 kwa watu wanakuwa basi ni hela nyingi sana. Inaweza kuwa ni kidogo kwa mtu mmoja. Lakini wakija watu 1000, 2000, 3000 kwa siku nzima ni hela nyingi sana ambayo tulisema kama haiwezekani.
Tuseme kwa siku nzima.
Lakini sasa baadaye tukaendelea, sasa hivi wamefikia matumizi ya kadi. Na matumizi ya kadi ilivyoanza ndio huduma ile ya fida kutoka Kimara Mwisho kwenda mpaka Mbezi nayo ikaanza. Kwa sababu wakati watu wa tiketi za karatasi ilikuwa haiwezi kutumia kwa sababu ya vifaa hivyo kutoa tiketi. Sasa tangu huduma ilivyoanza ya fida ya kutoka Mbezi kuja Kimara au Kimara kwenda Mbezi, kwa wale ambao wanataka kuunganisha huduma ya kutoka fida kwenda trunk ambao nauli yake pamoja ni shilingi 800, kwamba ukishaingia kutoka kwenye fida kuingia kwenye trunk wewe utalipa shilingi 800. Ni kutoka Mbezi kwenda Kivukoni au kutoka Mbezi kwenda Morocco au kwenda Kariakoo au kwingine huko. Sasa baada hapo baada ya huduma kwanza tukipokea malalamiko mengi kutoka wananchi kwamba wao wakitumia hiyo huduma za fida na trunk, baada ya kukatwa 800 kwenye kadi zao wanakatwa shilingi 1050. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni 400 fida, 400 650 kwenye trunk, kitu ambacho sio maelekezo ya mamlaka. Kwa hiyo inatoka 800 kwenda 1050.
Kiwango cha juu kabisa cha nauli ambayo hata kama ikiwa ni fida, lakini mtu kwamba anatoka Kimara mpaka Kariakoo inatakiwa iwe 800.
Hapana. Kutoka Kimara mpaka Kariakoo ni shilingi 650. Ukitoka Mbezi ukaunganisha na trunk na kutoka Mbezi kwa hizi gari ndogo za UDRT ukaenda kwenye barabara hizi za mwendo wa haraka, hapo ndo unatakiwa ulipe shilingi 800, ndo kiwango cha juu kabisa.
Ya Kimara.
Sawa, kiwango cha juu ni 800.
800, 800, 800, 800.
Aha.
Kwa hiyo tukawasiliana watu wa UDRT wao kulingana na
Kwenye kasoro hizi za nauli.
kimsingi huyo mtendaji mkuu alikana kwamba hicho kitu hakipo kwenye mfumo yao, na tulichofanya tumelituma maafisa wetu nao wakaenda na kadi zao wakakatwa hiyo 1050 badala ya 800 kwa hiyo safari moja ya kwenda kutoka Mbezi kuja mpaka mjini, kwa maana Kariakoo au Kivukoni. Sasa baada ya kusitisha hilo, tumewaandikia barua UDRT na hasa hasa mtendaji mkuu kwenye kusudio la kutaka kumfikisha mahakamani kwa kukiuka ile oda ya mamlaka iliyotangaza nauli za huduma za mabasi ya mwendo wa haraka. Kwa sasa hivi inatakiwa ambacho kimebakia kwake ni kuja kutupatia maelezo yake yeye. Na tuandike maelezo yake afu tuandae jada letu tuafikishe mahakamani. Na labda hili niseme mtangazaji, sio jambo jipya. Kama nilivyosema tangu mwanzo, UDRT ni mtoa huduma kama watoa huduma wengine walivyo, hizi daladala, mabasi makubwa. Tunavyoongea sasa hivi hapa kwa Dar es Salaam, tangu tumeanza mwaka huu, hao wasafirishaji wengine wote zaidi ya 250 shafikisha mahakamani kwa kukiuka hizi masharti ya leseni, ikiwepo swala la nauli ndio kero kubwa na kukatisha ruti. Kwa hiyo watu tunasema kama zaidi ya 250 washafika mahakamani, na mabasi ya mikoani pia ni mengi, kwa hiyo zaidi ya watu 400 tushafika mahakamani. Kwa hiyo na UDRT kama msafirishaji kama hao walivyo wengine, naye pia tuna uwezo wa kumfikisha mahakamani, lakini tumesha kusudia hilo, tupate maelezo yao, tukishapata tutakamilisha kufikisha mahakamani.
Nachelea kupata wasiwasi, itanisaidia Mzirai pale kwamba kama zile mashine za kielektroniki za kukatia nauli zile, kama ni kadi, hata kama wakati ule unabonyeza tu unapata nani tiketi yako, listi yako na kadhalika, kwamba ni nauli ni hiyo.
Ndio.
Inakuwaje sasa huyu mtendaji ambaye yuko pale wa UDRT anatoza kiwango cha juu zaidi? Hizi mashine na maana haziko stable kama inavyotakiwa au ni kiasi? Kwa sababu mwisho wa siku lazima mamlaka husika ya juu itakuwa mwisho.